Yes, bwana, tuko na shabiki wa Simba Mchome Mapovu, na leo Simba alikuwa anacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Pan African. Simba ameibuka na ushindi wa goli 4-0 pale katika uwanja wa Mo Bunju Arena. Muda mfupi kutoka sasa Simba amaliza kucheza. Lengo ni kutengeneza fitness kuelekea mechi yao dhidi ya Power Dynamo Jumapili pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 10 za jioni. Bwana, Simba wanaendelea na mazoezi yao pale Mo Simba Arena na leo wamepata matokeo, goli 4 zinaendelea. Matokeo ya siku ya leo, Simba namna ambavyo leo pengine wameongeza idadi kwa sababu wanafunga 5, 6, 4. Unaonaje?
Ni kipimo kizuri kwa wachezaji. Nadhani ile mechi matokeo sio muhimu sana. Nadhani kocha Robertinho anajaribu kutafuta combination ya wachezaji.
Ndio.
Mimi kwangu naona matokeo sio kipaumbele sana kwa sababu timu bado haijaflow vizuri. Kwa nadhani malengo ya hizi mechi ni kuangalia kwamba mchezaji gani na gani wanaendana. Nani na nani wanacheza vizuri, nani na nani wana combination nzuri. Kwa nadhani hii mechi ya leo ilikuwa ni miongoni mwa mechi ya kuangalia hicho combination. Matokeo yametokea tu. Kwa klabu ya Simba kuifunga kama Pan Africa goli 4, sidhani kama ni kitu cha kujivunia. Ni kitu cha kawaida kwa sababu Simba ni klabu kubwa ukilinganisha na Pan Africa. Kwa nadhani kikubwa labda ni ile combination na umoja utakaopatikana leo. Nadhani kuna kitu kocha amekipata kuelekea kwenye mechi ya marudiano.
Ungetamani zaidi katika mechi kama hizi wachezaji gani wa Simba ambao wanapaswa pia kupata nafasi ili kuendelea ku rise performance zao?
Mi nadhani Moses Phiri alikuwa na wakati mzuri kwa sababu ni mtu ambaye kidogo kiwango kinahitaji fitness mechi nyingi, na wale ambao walikuwa benchi nadhani wangepata nafasi, kama wamepewa nafasi itakuwa ni jambo zuri pia. Lakini pia tungepaswa tuwafunge goli nyingi zaidi ili kuendelea kuwatia wachezaji morali kulingana na aina ya mpinzani tunaenda kukutana naye.
Okay.
Unajua goli nyingi zinakutengezea kujiamini na morali na nguvu ya upambanaji. Kwa nadhani tungefunga hata goli 7 hadi 10 ingekuwa ni bora zaidi.
7 hadi 10.
7 hadi 10.
Lakini umesema hapo kwamba magoli sio issue sana, ni kocha kutengeneza mifumo, kuangalia rhythm ya timu, nani na nani ambao wanaweza wakafiti kwa pamoja. Bado unataka tena magoli mengi.
Wingi wa magoli pia ni miongoni mwa combination, yani majibu ya combination kwamba je, kikosi chako kina perform kwa kiasi gani? Kwa sababu kama Pan Africa unamfunga goli 4, ina maana hizi timu ambazo ni ngumu zaidi goli zinashuka. Na unadhani zitashuka kwa kiasi gani? Na je, wewe unacheza hutoruhusu magoli? Kwa hiyo nadhani wingi wa magoli pia ni miongoni mwa matokeo mazuri ya kikosi. Unajua Yanga kwenye hizi mechi za friend match wanaposti 7,
Yeah. 7, 10, ikipungua sana 6.
10, 6, ina maana ni ubora wa kikosi walichonacho. Kwa hiyo nadhani timu yetu bado inaendelea kujitafuta na naamini itajipata. Unajua Simba huyu kocha amekuja na mfumo wa tofauti sana. Ni tofauti na Simba tulivyozoea. Kwa hiyo sasa Simba sisi kinachotuadhibu zaidi ni Simba hii na Simba zilizopita. Wala sio mpinzani labda Yanga tunamwangalia. Ni Simba mbili ndo zinatuadhibu. Kwa tukiangalia Simba ya kwanza ilikuwa ni Simba fulani labda ya Gomez ile. Ilikuwa ina flow, inafunga, ina hiki na hiki, na tulikuwa tuna wachezaji wenye kiwango hiki. Why Simba hii? Kwa hiyo ndo inakuwa Simba mbili zinatuadhibu.
Kwa hiyo nadhani Simba ya Gomez ya kocha Sven Vandenbroeck iliyopita ni Simba bora sana kuliko Simba zote.
Ya, ilikuwa ni Simba bora kwa sababu Simba ambayo ilikuwa inapata matokeo katika viwanja vigumu na katika wakati mgumu. Ushaelewa. Kwa mimi kwangu naamini kwamba Simba ile iliyopita na Simba hii ndio inasababisha haya maneno yote yanakuwa mengi na kuonekana timu haichezi vizuri. Ni Simba tu zenyewe kwa zenyewe zinajiadhibu.
Oh yeah.
Ya, unajua ukiangalia kwa mfano wa unajua Simba pacha wake ni Yanga. Ukimwangalia Yanga naweza nikasema kwamba kinachosababisha onekane Yanga ni bora ni kulinganishwa na Yanga ya msimu iliyopita.
Oh yeah.
Na sio kulinganisha na Simba. Hichi kitu ndio kinacholeta mgongano katika mashabiki. Yaani timu zetu hizi mbili kuna moja imeimprove kuliko iliyopita na kuna moja imeshuka kuliko iliyopita. Hizi ndio zinaleta mgongano.
Ipi iliyo improve kuliko ile iliyopita na ipi iliyoshuka kuliko ile iliyopita?
Ukiangalia Yanga ya misimu minne iliyopita na Yanga hii, unaona kabisa Yanga hii ni bora kuliko ya misimu minne iliyopita.
Ndio.
Ukiangalia Simba ya misimu minne iliyopita na Simba hii, unaona kabisa Simba iliyopita ni bora kuliko Simba hii. Kwa hiyo ina maana Simba kwa Simba zinaadhibiana zenyewe kwa zenyewe. Na ndio maana ya maneno yanakuwa mengi hadi kiasi kwamba tuachie Simba yetu.
Tuachie Simba yetu, tumechoka.
Kwa hiyo ni maoni tu ya baadhi ya mashabiki wenye stress na wenye hasira ndo wanatamani kufikia hatua hizo, lakini kwa wale ambao wako normal na wanaelewa mpira wanasema fresh, Maisha yaendelee.
Ushindi wa goli 4 wa leo umewafurahisha, kwa hiyo mnasema sasa hivi timu mmeanza kuipata.
Hatuwezi kusema timu tumeipata kwa Pan Africa, lakini ni ushindi mzuri, sio ushindi mbaya. Na tunakoelekea ni kuzuri kunako kwenye mashindano ya klabu bingwa, alafu unaenda timu imeshinda goli nyingi, ni jambo zuri. Na taarifa nadhani itakayonifurahisha zaidi ni taarifa ambayo kwamba tutakuwa hatuna majeraha, yaani katika mchezo wa leo hamna mchezaji aliyepata majeraha.
Ndio.
Itakuwa ni mwendelezo mzuri, na nadhani wachezaji watakuwa na wenyewe pia wamepata kitu, wamepasha misuli, mechi fitness itakuwa nzuri.
Ndio.
Nadhani kuelekea mechi ya Power Dynamos watakuwa na kitu kipya.
Baba, nikushukuru sana.
Haina shida.
Okay.